Mpaka ukasutwa?
Yaani mambo ndo nakwambia kuamsha mambo yaligeuzwa geuzwa tu kipindi hicho.
Eh. Mm.
Basi mi yani kuna mtu alitoka akaenda kumwambia dada mmoja hivi, akaenda kumwambia ninavyokuambia hivi, yani mi naitwa Aisha.
Yalikuwaje hayo yalogeuza? Mhm. Ndio. Mm.
Kipindi hicho Aisha nakwambia anakusema moja mbili tatu, maana si akajua pia ili jina la sanaa ndo Asha Manga, lakini pia Aisha, lakini naona inakuja kuja Asha Manga na
Mm. Ndio. Inakuja inaenda
Yote ile ile tu,
Aisha ni ile
hiyo.
Abdalla kumwita Dula eh.
ile.
Mm. Mohamed kumuita Mo.
Basi wakaenda kumjaza maneno, ninavyokuambia hivi, kakwambia wewe una maisha, una vitu, sijui nini na nini. Maneno mengi. Yule mtu kaja nakwambia amenijia tupsi, sijai kusutwa. Hiyo siku nilisutwa.
Oh.
Nilisutwa.
Msuto wa maana.
Nakwambia wakaniambia leo tunakuchukua tunaenda kukudumbukiza kwenye mtaro kipindi hicho.
Mungu, Mungu, Mungu.
Yaani enzi hizo. Baadaye anakwambia hamna tu, nilikuwa naamshia tu.
Eh. Kwa hiyo kumbe Uswahilini watu wanasutwa bila kufanya uchunguzi wala nini.
Yaani una kosa lolote unajikuta umeamshiwa.
Wakisikia neno.
Unaweza ukaambiwa hata mume wako leo alikuwa guest, shoga yangu.
Mm.
Yaani nakwambia tumemuona kabisa anaingia guest.
Sasa baada ya kuwa kelelezea hapa na pale, afa kwambia nilikuwa nakuamshia, ulichukua hatua gani?
Mm.
Nichukue hatua gani? Nichukue hatua gani? Kiukweli hiyo siku, maana enzi hizo nilikuwa nakunywa.
Mm.
Mimi hiyo siku nilienda nikachukua bia, nikanywa kuondoa mawazo, nikalia tena ndo akawa ameshapita. Kwa hiyo ndo mambo.
Ukaamshia kwenye bia.
Nikaamshia kwenye bia, yani hayo mambo ndo yalivyo, yani uswahilini, yani umbea.
Kuna vituko. Umeolewa? Watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wa kwanza na umri gani?
Wa kwanza ana miaka 16.
Mkubwa.
Wa pili ana miaka 11 na watatu ana miaka 5.
Una miaka mingapi tangu umeingia kwenye ndoa?
Sasa hivi kwa huyu mume wangu huyu wa sasa hivi na miaka naye kama 14 hivi. Kwa sababu alinikuta na mwanangu mdogo ana miaka 2 wa kwanza.
Mm.
Unaposema kwa huyu mume wako sasa hivi, wewe una ndoa ngapi hapo ulipo? Yaani umeshapita kwenye ndoa ngapi?
Na ndoa mbili.
Iliyopita na iliyopo.
Iliyopita nao sitaki hata kuisikia kwa kweli.
Kwa nini?
Ilikuwa na mabalaa gani?
Kwa nini?
Yaani huyo mwanaume mimi, yani sina hata mnai kwa kweli. Sijui ninyi hapa nitapike au nialishe hapa.
Mm.
Ngoja twende taratibu. Wanasema kuachana sio vita.
Mimi sioni bwana jema. Sioni jema lolote.
Ulikaa naye kwa muda gani mpaka
Alikufanyia baya gani?
Huyo mwanamume wangu mwingine huyo.
huyo ex?
Jamani, nataka niatapike mwisho wa siku nichambwe mimi.
We tapika. Ah, tapika.
Jamani, yani kiukweli hakuna siku ambayo niliumia.
Toa.
Nilikuta kwenye suruali ya mume wangu kinga, nikimaanisha ni condom. Nimekuta mbili hazipo, nimekuta moja. Ile namuuliza, nimeambulia kichapo. Nimemwambia mama mkwe, mama mkwe kaniambia mwanangu lijali.
Eh.
Hapo ndo nilipobwaga manyanga, nilishindwa kwa kweli kuvumilia.
Uliikutaje? Imefunguliwa, imetumika au ipo tu kama ilivyo
Au imebakia kama hiyo yenyewe tu, nyingine hazipo,
Zingine hazipo, yani imebaki moja.
ambayo ilifunguliwa ikatumika?
ambayo iko nzima? Iko nzima kwenye pakti yake.
Iko nzima. Zile mbili hazipo.
Ukamuuliza mbili zimeenda wapi?
Zimeenda wapi? Mbona moja mbili tatu niliambulia bonge la banzi. Unajua banzi?
Bonge la bao.
Bani.
Alafu kipindi hicho mimi nilikuwa mshamba mshamba, yani sijui kuongea. Si unajua tena.
Mm.
Lakini mama mkwe akanifundisha ujanja wa kuongea. Ujanja wa kujua mji. Umeelewa? Kwa sababu mama mkwe mwenyewe mama wa mjini. Kwa na mimi basi nikasema mimi siwezi kwa kweli, siwezi kuvumilia vitu kama hivi.
Kwa hiyo akakujibu, mwanangu mimi lijali.
Mwanangu lijali. Wewe nini unamfuatilia fuatilia mwanaume? Mwanangu lijali.
Una jumla ya tatuu ngapi? Maana kwa haraka hapa una tatuu tatu.
Mimi nina tatu. Za watoto wangu tu.
Majina ya watoto wako?
Ya.
Ina maana akipatikana mwingine inachorwa nyingine.
Ah.
Hapana, wanatosha.
Au uendelezei tena. Ulifikiria nini mpaka umeamua kuchora watoto wako? Maana wengine wanachora wapenzi.
Sitaki mimi, sina huo muda wa kuchora mwanaume tena. Mimi nawachora watoto wangu.
Mm.
Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya biashara, nauza mabaibui, nguo nguo kama madashidashi, nguo za Kihindi zile. Ndio tunafanya biashara na mume wangu sasa hivi.
Kuna wengine kuchora tatuu inakuwa ni ngumu kwa sababu wanakutana na wapenzi wao hawataki wake zao wachorechore miili yao. We haijakuia ugumu wa mume wako kuruhusu na hizo tatuu?
Hizi tattoo mimi yani kiukweli, mimi naweza nikasema ni ujana.
Mm.
Yaani nilitamani, lakini sasa hivi na mpango wa kwenda kuzifuta, sizihitaji tena.
Ah, ni za kutoka.
Za kutoka hizi.
Haujawahi kukutana na madhara yoyote baada ya kuchora tattoo?
Hapana, sijai kutana nayo.
Oh.
Asha Manga, ulishawahi kufumaniwa?
Hapana, sijai.
Uzimie.
Sasa tena nimefumaniwa ndugu yangu, nitaongea ni kitu gani?
Na ukifumania
Hapo ndo itajulikana sasa. Yaani sijui itakuwaje kwa kweli.
Asha Manga, umesema wewe ukifumaniwa unaweza ukazimia, na upo kwenye ndoa, inamaanisha unamchiti mume wako?
Hapana. Yaani nimesema tu mfano, kwa sababu mimi binadamu. Linaweza likatokea. Siwezi kusema eti mimi kwa sasa hivi sina mtu. Lakini sasa mimi binadamu, isije kaja katokea na mimi nikakosea. Kwa sababu hata mwanaume naye pia anakosea.
Yaani sasa hivi hauna mtu kwa maana hauna mchepuko.
Sina michepuko. Sina.
umetulia.
Sitaki tu.
Umebaki njia kuu.
Sitaki.
Hivyo wakaka hawakusumbui njiani, maana walivyopambe hatari.
Afu superstar.
Alafu
Mimi nacheka mwenzenu jamani, mniacheni.
hawakutongozi tongozi.
Hapana kwa kweli.
Mara mwisho ilikuwa lini?
Yaani kutongoza tunatongoza, lakini mtu anakuja kutongoza kistaarabu, lakini sio kuitwa itwa hicho kitu hakipo.
Anakutongoza kistaarabu
Kwa kistaarabu ikoje hiyo?
Kistaarabu tu.
Ikoje hiyo?
Si mtu anakufuata, anakufuatilia, samahani dada yangu, naomba namba yako ya simu. Sasa akishakuja kwa staili ya dada, unajua labda saa ingine mtu labda ana mazungumzo na mimi ya tofauti, ndio baadaye tu anakuomba, anakuplease, mimi nimekuelewa sijui ni na nini. Hapana, sitaki. Kwa sababu wanaume wa sasa hivi matapeli. Wengine wanapenda kulelewa. Sasa mambo hayo mimi siyawezi. Sitaki kwanza.
Asha, ulishawahi kusutana na wifi na mama mkwe?
Mwenzangu wewe mama mkwe wangu wewe mwingine.
wa kwanza.
Ex.
Ex mama mkwe.
Mi jamani, achieni kwa kweli.
Mlishawahi kusutana?
Mnipumzishe. Mkwe ndo alikuwa na mdomo.
Ehe.
Yaani mkwe ndo alikuwa na mdomo.
Na
Tena anakuambia kabisa, samahani mama, pumu kapumulie chooni.
mama mkwe huyo. Alikuwa kijana kijana kidogo.
Yaani hatari sana. Wa mama mjini tunajua tena.
Na wewe kipindi hicho mshamba mshamba hujui kuongea.
Tena. Sasa hilo kanifundisha jiji nimelijua tena na mataa yake.
Hatari. Kabisa. Wako ni watatu na hebu ufanye hivi nione. Tatua hata moja ya jina.
Hii hapa Godian na Glory. Afu huyu Samira.
Godian, Glory na Samira.
Samira.
Alafu kuna Aisha.
Aisha mimi mwenyewe.
Naona majina kidogo kama
Yametofautiana, wazazi wao tofauti, au kwa Kristo mwingine Muislamu.
Huyu wa sasa hivi Mkristo. Na umefunga ndoa ya aina gani? Ya Kikristo ama ya Kiislamu?
Sio tumefungishana wenyewe tu, tulivyokutana ndo kufungishana, maana hatujafunga hata ndoa.
Mmevalishana pete kimtindo.
Yaani ndo tushazaa, maana wenyewe wa Kristo unajua ndoa ikishafika miezi 6 ni kama mmeoana tu, mke na mume. Kwa hiyo tushakuwa tuna miaka 14 mpaka sasa hivi. Sasa si ndo mume wangu tena, japo hajanioa, hatujafunga ndoa, inanitambua ndio.
Serikali inakutambua. Serikali inakutambua.
Na una mpango gani?
Na watoto wake wawili. Mimi mpango nilionao sitaki kuolewa.
Kwa nini?
Tutaishi hivi hivi, maana tukioana nahisi kama itakuwa yani sielewi kwa kweli, yani sina hata cha kuongea. Sitaki yale yale bwana ya nyuma, maana unaweza kuolewa ukakuta lile balaa ulitoka nalo kule nyuma, tena nikafunga naye huyu ndoa, yani najionea yani mimi sitaki kwa kweli.
Unahisi kwani mama mkwe huyu ana shida?
Acha tukae. Huyu mama watu ana baji nilikuwa naipenda toka nilipokuwa kipindi hicho msichana msichana, nilikuwa nikiona Kaole wakiwa wanaigiza vile nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nilikuwa kipindi hicho nasoma, tunaenda kwenye kumbi za CCM, tunafanya maigizo, tunajua ya shuleni yale. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa mpaka huku nilivyokuja Dar es Salaam. Basi nikawa nataka kuigiza sana, naambia dada yangu mimi nataka niigize, ananiambia wewe sasa wasanii utawajuaje sijui na nini. Ndio mwisho wa siku dada mmoja hivi akanikutanisha na dada mmoja anaitwa Mamu, ndo akanipeleka kwenye kundi lao la Tanio. Hapo ndo nilipoanza mazoezi, lilikuwa Tandale.
Tani liko wapi?
Kwa Mtogole. Hapo ndo nilipoanza mazoezi, mazoezi, mazoezi. Mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu bado, lakini nipo bado naipambania ndoto yangu.
Tukumbushe kwenye Kombolela series uliigiza kama nani?
Kwenye Kombolela nilicheza kama Asha Manga, mwanamke wa Kobis Kikala Bigi Lumolumo Tofolwa.
Kobis.
Ndo nilicheza ule uhusika ambaye mwanamke kama tapeli ambaye nilimshawishi Kobis auze nyumba yao. Mwisho wa siku yeye akanipa hati, mimi nikampa pesa bandia. Basi ndo pale nilipoanza kujulikana kuwa Asha Manga kwenye ile tamthilia ya Kombolela.
Nadhani ndo iliyonisababishia baadhi ya watu wananijua. Maana niseme Tanzania nzima inanijua hamna, lakini ninajulikana mpaka mikoani, wapi watu wananijua kupitia hiyo tamthilia ya Kombolela. Kwa sababu ni tamthilia pendwa sana.
Baada ya hapo
Nimecheza pia tamthilia ya Connection, iliingia msimu wa kwanza na wa pili.
ndio. Oh.
Yeah.
Ulicheza kwenye Connection kama nani?
Nilicheza kama Helen. Nilikuwa mchepuko wa Nawanda, Sadam Nawanda.
Oh. Sawa sawa.
Toka msimu ule wa kwanza na wa pili.
Tofauti na uigizaji ndo ni mjasiriamali na mume wako.
Na mume wangu.
Mara nyingi sana biashara hizi za kumbe inakuwa 300,000 kwa 600,000.
Kwa 600,000, laki kwa 200,000. Yaani kama riba inapanda.
Ah.
Kwa hiyo ikifika 600,000, ujue hapo 1,200,000 unatakiwa umrudishie mtu.
Kwa hiyo ikifika ipi ndo ina hela ipi hasa, kiwango kipi cha pesa ikifika inakuwa
Ndo kikomo.
Yaani Uswahilini sio shida zao wale kutunzana milioni 5, watu wanatunzana.
ukomo?
Watu watakopa mikopo yote inayojulikana. Wanaenda kutunzana. Yaani kawaida sana, afu wenyewe wanajiita matajiri.
Mm.
Yaani
Kwa hiyo sasa ikitokea mtu ametunzwa 1,000,000 na mwenzie anayemfuatia inabidi ampe 2,000,000
ampe milioni 2 Ampe
Anayemrudishia.
anayemrudishia sasa, naye akiwa hana shughuli.
milioni 2. Ndo mwisho anakimbiaga, anatoroka. Haonekani. Yaani kama hapo anaenda kukaa Chanika huko anaenda kujificha. Mpaka akija kurudi anatafuta hela za watu aje arudishe mitunzo ya watu.
Sawa, yani hivi nilichokimaanisha nikifafanue kidogo. Si tunatunzana kwenye mashughuli mbalimbali. Ehe, kwa mfano mimi nimemtunza Aziza 500,000. Ehe, kwa hiyo inabidi Aziza nirudishie mimi 1,000,000.
Milioni 1.
Sasa kama mimi sina shughuli yoyote, yani sina shoga ninayemtoa nje, sina birthday party, sina chochote, yani nimekaa tu, mimi wananirudishaje pesa?
Ndio utafanya sasa.
Watu wanatengeneza.
Utatengeneza hata kibirthday ili urudishiwe hela yako.
Kudadeki.
Watu wanatengeneza.
Yaani utafanya tu hata kibirthday angalau kaita watu kwenye kipabu chochote, watu wakakaa pale, utauza kijola chako 25,000. Na wewe unapata, maana 25,000 ukienda kuwapa watu chips na kuku nusu. Haya, hujapata faida, ukanunua kijola cha shilingi 6,000.
Watu wanatengeneza.
Vifaida watu umewauzia, watu wanauza vijola hadi 200, 300.
Du, wanatengeneza watu.
Inategemea pia na watu wako, au sio?
Yaani wadada wa Uswahilini washajitengenezea brandi. Kwa washakuwa mastaa kwa ajili ya shughuli. Mastaa yani Uswahilini kule wanajulikana kwa ajili ya shughuli. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, watu unakuta madeni tena umeshindwa kulipa, hivyo ndo unaanza kuhangaika kwenye mariba manini ili mradi uende ukatunzane.
Okay.
Kausha damu.
Yaani yote mamikopo yote yanayojulikana.
Wewe acha.
Yaani mpaka watu wana yani sijui inakuwaje kwa kweli.
Wanakauka damu kweli.
Mkopo wa kausha damu ni mkopo wa aina gani?
Mkopo wa kausha damu. Si mikopo ambayo unakuta imewekwa tu mtaani vi frame, wanakwambia kama unaenda kukopa 50,000 kwa 75,000 kila siku unapeleka hela. Kama unapeleka 2,500, rejesho 2,500, kama unachukua laki ndo mkopo wa kausha damu kutokana na vitu vyako ulivyokopa navyo ndani.
Rejesho hilo.
Kwa hiyo ndo mambo ya na wateja wakubwa ni watu wa Uswahilini.
Yaani kila siku, kila siku, kila siku unarudisha.
Watu yani Uswahilini ndo wateja wakubwa kwenye hiyo mikopo. Yaani sio shida. Mtu anakuja kuchukua, anaenda kunani hapo anapata nao kurejesha tu.
Sio shida zao.
Aka wanarejesha. Sema ndo wengine sasa akiwashinda ndo hivyo.
Wanakimbia.
Wanakimbia, wanaenda kujitafuta huko, siku wakipata ndo wanarudisha hela za watu. Na kuhama Uswahilini hawawezi.
Wewe sio mtu na wanaendelea kukaa.
Na wanapapenda.
Na wewe sio mtu wa mikopo wala sio mtu wa mambo hayo. Sasa unawezaje kukaa na watu ambao wa namna hiyo? Kwa sababu ni mashoga zako, unawaona. Sasa hawakuchambi, labda unajishaua na nini?
Mi sipendi, mi nawaambiaga ukweli. Wanajua, marafiki zangu, ndugu zangu wanajua. Mi nawaambiaga mi na pressure, nitavimba miguu. Sitaki kuvimba miguu kwa sababu ya mitunzo. Yaani mitunzano siitaki. Yaani mimi nishawaambia sipendi. Yaani sipendi tu kwa kweli, yaani sitaki. Yaani wewe nialike kwenye shughuli yako, lakini usitegemee mimi nikaja kutunza. Kwa sababu nitaweza kukupa hata 20,000, naogopa. Nikikupa 20,000 kesho utaletea 40,000, ndio mambo yanaanziaga hapo. Inabidi nikae nisikupe hata mchango wangu. Kwa sababu wenyewe mimi nitampa yote yote, yeye atajua kaja mambo ya unarudisha na riba yale ya kutunzana.
Mambo yao.
Kwa hiyo mimi nashindwaga sana, nasema siwezi. Kula keki kuanzia 10,000, unaitwa fulani njoo ule keki, ushatoa 10,000, mwenzio anajua kumbe umeweka. Kesho ukianzisha wewe anakuja anakuletea 20,000. Mambo yanaanzia hapo hapo.
Kwani wewe hujawahi kufanya shughuli yoyote?
Sitaki kwa kweli.
Hautaki
Uswahilini wanaishi maisha mazuri. Hey.
Asha Manga anatumia mkorogo?
Jamani, sio kweli. Hata mtoto wangu ulikuja naye nje umemwonaje yule mweusi?
Maana tunajua watu wa Uswahilini na shughuli za mkorogo.
za mikorogo ndo mahali pake.
Amna, nisidanganye.
Tumii mkorogo ila napaka losheni ya kuniongezea rangi.
Ya kugrow.
Ya kugrow. Rangi yangu isiyo ya kimaskini, kidogo ya kitajiri.
Okay. Asha.
Hapo hapo Kaboba kwenye mkorogo.
Ah, okay.
Unajua Aziza alivyomuuliza unatumia mkorogo kama alishtuka.
Ah.
Kipi kimekusababisha mpaka umeshtuka?
Na
Ushawahi kuambiwa maneno hayo tofauti na Aziza?
watu wengi wanaweza kuniuliza unatumia nini, mbona usoni una chochote, uko vizuri, unatumia cream gani? Watu yani wanatengeneza hadi mamikorogo, kumbe sivyo. Mimi nina karangi changu hichi, lakini nakaongezea tu.
Kishikaji.
Nakaongezea tu kwa kupaka vilosheni vya kama ulivyosema kugrow vile, yeah.
Za kugrow. Mikorogo ya Uswahilini inakuwaje? Inachanganywa nini?
Wanachanganya hadi jiki.
Alo.
Wanaweka kwenye nani, kwenye mikorogo, unashangaa unawekewa jiki nini. Yaani vitu vingi vinaweka.
Okay, mimi sasa Asha nataka nirudi kidogo kule nyuma. Katika maisha ya kawaida, katika maisha yangu.
Mi kwanza siwezi kusahau kwa sababu kwanza niliumwa sana. Yaani niliumwa karibia mwaka, lakini nilikuwa naumwa huku natembea. Mtu akiniona anajua mzima, naenda kushuti niko hivi, lakini mimi nateseka. Kwanza silali usiku, kichwa kinanitesa hivyo mpaka nikaamua na matatizo ya moyo, lakini hivyo yani sio moyo tu, mambo mengi tu. Siku nikawa natibiwa na mganga. Akawa ananitibia.
Mganga daktari au mganga tiba mbadala?
Mganga kienyeji alikuwa ananitibia, aliniambia na mauzauza ndio ananitesa. Kwa yule mganga alivyokuwa ananitibia kichwa changu, sikio nikawa nimemtumia hela ya vifaa, akaniambia akanunue mbuzi nini anifanyie jambo langu kubwa, ili mwenyewe anajua mwenyewe anataka kuzika, ili anizike kabisa nisiumwe tena kichwa. Kaambia sawa, nikamtumia kama 200,000. Nikakaa ndani ya siku 3, siku naenda kwa mganga. Sebleni kwake nakuta nakwambia, yani tofauti, sikuti vitu vyovyote, nimekuta TV. Mganga kanunua TV nakwambia. Anaangalia mambo ya dini haya, anamwangalia mtumishi.
Mtumishi wa Mungu.
Anamwangalia Mwamposa kwa sababu yani hamna siri kwa Mwamposa.
Anakula neno. Anakula neno.
Alikuwa anamwangalia Mwamposa.
Alikuwa anamwangalia Mwamposa. Nimkuta kanyanyua mikono juu. Anasali nakwambia, anakemea, nakwambia anakemea mapepo maloani. Mungu wangu. Au nimekosea nyumba? Namwangalia mganga. Namuuliza vipi? Mimi sasa hivi naangalia hii. Sasa wewe umeniambia unakuja kunifanyia jambo. Sasa hivi sasa nitakutibia kwa maji.
Ya Mwamposa.
Oho.
Na ile hela yangu, anaambia wewe hela yangu nilikula, nikamwambia samahani, nisikilize. Wewe endelea kusikiza Mwamposa na mimi nitajua. Kama nitaenda huko nitasikizia nyumbani kwangu wewe Mwamposa, na kwa staili hiyo wala sina tena muda kwenda kwa waganga. Sikiliza nikwambie, mimi nipe tu hela yangu babangu. Kwa sababu wewe usinunulia Mungu na ile hela mimi si nilitoa kwa njia za giza, basi nipe hela yangu. Basi akaniambia tu basi mimi nitakutumia si na nini, nikaondoka. Basi hicho kitu mpaka leo siwezi kusahau.
Alikutumia?
Alinitumiaga kwa kweli.
Aha, sio mbaya.
Basi mpaka leo nikikaaga waga nakumbuka sana, nacheka sana. Mpaka leo kaokoka.
Mganga.
Yaani wanakuambia the way wewe mwenyewe unavyojiweka. Ukijirahisisha unakanyagwa. Lakini ukijiheshimu basi huwezi kutoa rushwa ya ngono na mtu hawezi kukutongoza. Kwa sababu ukijiheshimu mtu anakuchukulia wewe kama dada yake au ndugu yake. Maana sisi wasanii tunavyokutana sisi ni familia. Tunakuwa kama ndugu. Lakini wewe mwenyewe ukijiweka basi ndio hayo yanayokukuta. Lakini kwa mimi hapa kiukweli, yani siwezi kufanya vitu kama hivyo. Yani wote naokutana nao ni kama makaka zangu, tunaheshimiana, ndio maana mpaka leo naheshimiana nao. Lakini ukiendelea kujirahisisha hautofika mbali.
Na sanaa mpaka sasa imekupa mafanikio gani?
Hivyo tunashukuru tunapata hela za kulipa kodi, tulikuwa tunapata, sio shida kupata hela za kodi, tunapata, tunakula, maisha yanaenda na vingine vitakuja kwa sababu bado naipambania ndoto yangu. Yaani nipo bado najua mbele Mwenyezi Mungu mwenyewe atajalia. Na vitu vingi sana nilivyomuomba Mwenyezi Mungu, najua atanisaidia kila hitaji langu lolote niliyomuomba yeye. Sitokata tamaa na siwezi kusema eti mafanikio yanakuja haraka haraka, hapana. Yaani hata hawa kina Dr. Cheni walianzia chini. Walianzia mbali, walikuwa kwanza kipindi hicho hawalipwi kabisa. Bora hata tushukuru sisi sasa hivi tunalipwa. Mtu unasaini mkataba unalipwa, uko vizuri, tofauti na zamani miaka hiyo ya Kaole kama wanavyosema wenyewe akina Cheni. Maana hata jana nilikuwa naangalia Cheni mwenyewe alikuwa anaulizwa kwenye media fulani hivi. Akawa anasema wenyewe walikuwa hawalipwi kipindi hicho. Sasa nasema Mwenyezi Mungu nakushukuru na bado naendelea kumwomba Mungu, sitokata tamaa kwa sababu kipaji changu nakipenda.
Hiyo kweli.
Na mbali napo na biashara zangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi sini moja inakuwa 20,000 ile ile au?
Ah, hiyo ni siri, hapana. Mambo yamezidi sasa hivi, sanaa ni biashara.
Hiyo inakuwa ni siri.
Sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Ngingingi
Unalipwa. Unalipwa vizuri.
kwa sini. Sasa ulisema kwamba umeamua kutoka kwenye ndoa yako ya kwanza kwa sababu umefuma kinga kwenye suruali ya mume wako.
Yeah.
Kinga ambazo zilikuwa 4 umezikuta, zilikuwa 3 umekuta moja.
Zilikuwa tatu. Moja.
Ukajiuliza 3 zipo wapi? Ukaenda kumuuliza 2 zipo wapi?
Mbili.
Ukaenda kumuuliza akakupiga. Wewe hujaona kwamba swala hilo ni zuri zaidi kwa sababu mume wako alikuwa anajilinda na afya yake kwa kutumia kinga?
Sawa. Tunaweza tukasema ni zuri, lakini pia kitu kingine ni dharau. Mimi siwezi nikatoka huko, pia hata kuna kinga za kike, nikatoka huko afu nikaja nazo nyumbani. Sasa hiyo si ni dharau? Hiyo anakuambia akufukuzae, akwambii toka. Bali utaona ni vitendo tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye hajakuelezea chochote kwamba labda za rafiki yake.
yani alikosa hata jibu la kusema, yani hivyo tu kujingatangata, yani kiukweli ndio hivyo. Hayo ndio yaliyotokeaga.
Tafrani. Kwa kumalizia Shamanga, tuondoke, unawaambia nini?